Wengi leo wameendelea kujiuliza, je, sherehe za leo za Leba Day zilikuwa za kuangazia mambo yanayohusu wafanyikazi au jukwaa la kisiasa? Hii ni baada ya masuala ya siasa, ufisadi na hata handsheki kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kusheheni wa sherehe hizo za Leba Day. Lakini kama anavyoripoti Stephen Letoo, Wakenya wengi wameelezea kughadhabishwa kwao na mwingiliano wa kisiasa.
Sherehe za Leba Day zilipokuwa zikiendelea katika bustani ya Uhuru, wafuasi wa gavana wa Nairobi Mike Sonko waliingia kwa kishindo uwanjani humo, ishara tosha kuwa siasa zilikuwa zikichemka hapa.
Na mimi naomba wale vijana tukuwe na nidhamu, tuheshimu viongozi, tuheshimu mabalozi, tuheshimu COTU, sababu leo ni siku yao.
Na katibu mkuu wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli alipochukua usukani, mambo yakabadilika
Nikasema Mkenya yeyote ambaye hasimami na Kenyatta, yeye ni mshenzi.
na siasa zikachacha.
Ndugu zetu katika grupu ya Tangatanga, msi-incite Wakenya.
Mjadala wa iwapo Rais Uhuru Kenyatta anapaswa kustahafu baada ya kukamilisha hatamu yake ya uongozi nao ukijitokeza, Atwoli akishikilia kuwa mabadiliko ya katiba sharti yafanyike ili kuandaa ofisi maalum kwa vigogo hao.
Hapa ndio tulipropose tubadilishe katiba. Uhuru bado ni mdogo, ataenda wapi? To create governance, hawa watu wote waingie ndani. Tukimaliza uchaguzi iko amani.
Look forward to a proper report of Building Bridges Initiative, and if there will be a referendum, tutakuwa ndani ya hiyo.
Viongozi wa upande wa NASA wakifika hapa na kukemea ufisadi serikalini, swala lililomfanya mbunge wa Gatundu Moses Kuria kuondoka uwanjani akidai kuwa mkutano huu umegeuzwa kuwa wa siasa za upinzani.
We have said enough about the handshake. Let us see handcuffs.
We need legislation to govern lifestyle audit.
Hii kufanya handshake si kwamba we are targeting any other leader ama tunapigana na kiongozi yoyote.
Huku siasa zikisheheni maadhimisho ya siku ya Leba mwaka huu, wengi sasa wanasema masuala mbalimbali yanayowahusu wafanyikazi wa umma katika sekta mbalimbali hayajaweza kuzungumziwa ipasavyo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen kutoka bustani ya Uhuru, Nairobi.